Machache sana. La kwanza, lazima Watanzania wajue janga la corona, vyovyote utakavyoita COVID-19, virusi vinavyosababisha homa ya mapafu vya corona vya mwaka 2019 sio janga la mzaha. Mheshimiwa Rais alitangaza, Dr. John Pombe Magufuli, na alitoa maelekezo na alienda hatua mbali zaidi kuunda timu ya kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pili, aliamua kusitisha shughuli za Mwenge na fedha yake zaidi ya bilioni 1 kwenda kufanya maandalizi ya kupambana na janga hili. Tatu, aliamua kuajiri madaktari 1000. Nne, katika maeneo yote ya mikoa na wilaya tumeambiwa kufanya shughuli ya kutoa elimu sahihi na fasaha kwa lugha inayoeleweka kwa wananchi ili waweze kuelewa vizuri. Ni wajibu ambao tunautekeleza. Lakini vile vile kuandaa vifaa tiba, vifaa kinga vitakavyosaidia aidha kukinga au wale walioathirika kuweza kupata tiba inayostahili. Lakini pia kutenga maeneo, na tumetengeneza timu mbalimbali ngazi ya wilaya na vikao vya mkoa tunakaa, kamati ya usalama nayo pia tuna mambo mengi sana tumefanya na tunakubaliana kabla na hata baada ya gonjwa kutangazwa Tanzania kwa mara ya kwanza kuingia. Nitoe pole sana kwa kifo kilichotokea cha Mtanzania mwenzetu, lakini pia kwa wale walio wagonjwa. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyowajalia wengine neema ya uponyaji, awajalie uponyaji pia wale ambao wana athari hii. Lakini angalizo pia jingine ambalo liko kwenye kamati ya usalama ni kudhibiti katika vipenyo vyote, viwanja vya ndege, vipenyo rasmi na visivyo rasmi, kuhakikisha ugonjwa huu hauenei. Na ndio maana umeona hata hapa tumepata uraia wa kigeni naye tumechukua hatua. Hili jambo sio la mzaha. Corona ni janga la dunia ambalo likija katika taifa letu lina athari kubwa kwa afya za watu, lina athari kubwa kwa uhai wa watu, uchumi wa nchi, usalama wa nchi na maendeleo ya nchi yetu. Sasa ikitokea jambo ambalo halitaeleweka vizuri kwa watu wetu, tunaogopa hayo niliyoyataja yanaweza kutoweka na tukaingia katika hatari kubwa. Rais wetu yuko very determined kuweza kuhakikisha Watanzania anawalinda na kubaki salama, ndio maana akamtanguliza Mwenyezi Mungu asimame katika hilo. Kwa hiyo kwa hili lililotokea la ndugu yangu Emmanuel Mgaya, Masanja mkandamizaji, mimi pia ni shabiki wake, na tumemwambia hata kamati yetu hapa ya usalama na kamati yote ya timu ya afya, hatuna ugomvi wowote na Masanja, wala hatuna ugomvi wowote na DW kwa maana ya Deutsche Welle, radio au television au media house yote. Shida yetu kubwa ilikuwa ni katika content. Sheria za nchi hii, katiba ya nchi ya mwaka 1977, ukiangalia kwenye ibara ya 13 ndio tulioitumia kwa mtu kumpa presumption of innocence, kwamba mtu anapotuhumiwa na kosa mpaka atakapotangazwa kuwa huyu anakosa. Kwa hiyo tulimpa haki ya kumsikiliza, audiatem partem, haki ya kumsikiliza kwamba alidhanisha nini, kwa sababu sheria hizi, vyombo vya habari vyote vinaratibiwa na sheria kwa mujibu wa ibara ya 18A ambayo kimsingi inatoa uhuru wa watu kupashana habari na uhuru wa mawazo. Lakini uhuru huu hautatumika kwa sababu pale ambapo kutakuwa kuna maslahi ya nchi au maslahi ya umma yanapotishiwa, na mwongozo wake uko kwenye ibara ya 30 ya katiba ambapo inatoa uhuru, haki, wajibu na mipaka ya haki. Kwa hiyo inapopindishwa, pamoja na kwamba una chombo cha habari unahabarisha, lazima uangalie uhuru, haki, wajibu na mipaka yake kwa maslahi ya nchi. Lakini vile vile sheria ya magazeti ya mwaka 76, Newspapers Act, tumeangalia sheria nyingine ya EPOCA, Electronic Communications Act, lakini muhimu kabisa Media Content Regulation ya mwaka 2005 ambayo hata mimi nilishiriki katika namna fulani kutoa mawazo wakati inatungwa sheria hii. Kwa hiyo content yetu au maudhui Lazima tuyachuje na kuweza kuangalia yanalenga nini hasa. Lazima yawe yanayohamasisha, yanayoelimisha, kuburudisha, lakini mwisho wa siku kutoa ujumbe ambao utakuwa na manufaa kwa taifa letu. Kwa hiyo sitaki kurudia mengi ameyazungumza Masanja, tumejadiliana naye na kwa kweli amekuwa mkweli, ameomba radhi pale alipoona amekosea. Kwa hiyo tumemwambia hata ndugu zangu wa DW kule, ni mambo ya kawaida kuteleza, kuna kitu kilichopelea tu pale mwisho. Angeweza kutoa sasa ujumbe wa kwamba hii COVID-19 pia ni inaweza kuitwa corona, lakini namna hii pia hivi virusi vinaweza labda kuepukwa kwa utaratibu huu na huu na huu, ili mwisho wa siku ule ujumbe wote mzima mwisho wake uwe educative. Kwa sababu nikienda leo hata nchi ya Ujerumani, jana nilikuwa nazungumza na Lilian Mtono, nikishuka pale Ujerumani nikamwambia mtu, nikamsalimia na kuzungumza naye hata kwa lugha ya Kiingereza, alafu baadaye nikamuuliza unajua homa ya mapafu? Sidhani kama atanijibu, atakiri tu hajui. Lakini pia hata kuna maeneo mengine, hata nchi nyingine zozote, ungeenda ukaenda kumwambia COVID-19, kwa sababu ni technical term, lakini pia ni acronym ya neno la Kiingereza ambalo ni kifupisho chake, asingeweza kujibu. Lakini ukimwambia corona all over the world, sasa ni kitu ambacho kinajulikana, kila taarifa ya habari, kila gazeti, kila nini. Kwa hiyo niwaombe tu na kuhamasisha Watanzania, tumekubaliana na hilo, tumemsamehe Masanja, lakini pia ataendelea kuweka maslahi ya nchi mbele, uzalendo mbele na utaifa mbele, kwa sababu kwa kutangaza vile kiono huko duniani itaonekana kama vile Tanzania sio sahihi sasa hata kuchangamana, sio sahihi kufanya biashara, sio sahihi kukutana hata kanisani na misikitini, kwa sababu Watanzania wengi inaonekana hawajui corona. Hawatasema Dodoma, ila watasema Watanzania, kwa sababu hii clip nimeona kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter ya DW, lakini pia wapo walioitafsiri kwenye lugha pia ya Kiingereza. Kwa hiyo unaweza kuona athari itaonekana kama nchi yetu sisi kwa kweli hatujui. Hata mimi DC ambaye nimevaa tai hapa nitaonekana ni maamuma tu na wananchi wangu hawajui chochote, kitu ambacho sio sahihi. Tanzania inajua na tunachukua hatua zote stahiki za kufuata masharti ya kitabibu, lakini pia tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Asanteni sana, na niendelee kuwaomba Watanzania kwenye mitandao tutumie elimu yetu vizuri kuwaelimisha wengine kuweza kuepukana na jambo hili. Ni very serious, sio la mchezo. Corona inaua, corona ina paralyze uchumi wa nchi, corona inaweza ikaondoa usalama wa nchi. Mungu awabariki.